Leo tunamaliza somo letu la utakatifu kwa kipindi hiki. Na naomba sana tupate hii kumbukumbu vizuri. Tafadhali sauti kwa hakikisheni sauti iko vizuri na tunapata urekodi mzuri kabisa, kwa sababu sitaki kupoteza kipande hiki hata kidogo, ni cha muhimu sana. Lakini sauti inatosha. Alafu niombe pia msichelewe kuistream. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Tumetafakari kwa siku ya 8 sasa kwa kweli kwa habari ya utakatifu katika semina yetu ya Pasaka, na neno kuu limekuwa ni hili kwamba tumeitwa kuushiriki utakatifu wa Mungu kama sifa mama ya kuwa naye milele mbinguni. Hili somo la kushiriki utakatifu wake kama sifa ya kuwa pamoja naye huyu moto ulao mbinguni, hatuwezi kusisitiza umuhimu wake zaidi ya inavyopasa. Kusema ukweli, kwa mtu ambaye moyo wako umeshikwa na mbingu, umeshikwa na kumuona Mungu, hakuna gharama ambayo ni kubwa mno kuilipa kwa habari ya kufika huko. Tumesema mengi, lakini wazo kubwa la mwisho lilikuwa ni nafasi ya dhabihu ya Kristo katika utakatifu wa muamini. Na katika hayo tumezungumza mengi pia. Leo tutazungumza ukweli huu kwamba ni jukumu la kila muamini kuutimiza wokovu wake kwa kuogopa na kutetemeka. Actually nimeibezi hii kutoka kwenye Wafilipi 2:12 na Waebrania 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ni jukumu la kila muamini kuutimiza wokovu wake kwa kuogopa na kutetemeka. Maandiko yanasema mengi kuhusiana na hili, lakini kabla hatujasoma twende tukaombe. Baba yetu, Mungu wetu, tunajinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari. Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli, mwenye uwezo wa kufikia macho ya mioyo yetu na masikio ya mioyo yetu na uelewa wa roho zetu, nami nakusihi kweli hii ikapate kupaa na kufika kwenye nyoyo za wengi watoto wako. Wajalie watu wako kuweka miguu yao sawa sawa katika njia, na kanisa lako kutengenezwa, kwa sababu Bwana Yesu anarudi upesi. Katika jina lake Mwokozi Yesu, amen. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12 unatuambia hivi: basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Napenda tuangalie yale maneno ya mwisho pale, utimizeni wokovu wenu wenyewe. Utimizeni, neno la ufunguo sana pale ni utimizeni. Na namna tunavyotimiza ni katika moyo, ni katika mtazamo wa kuogopa na kufanya nini? Na kutetemeka. Utimizeni, tutajifunza utimizeni maana yake nini. Lakini wakati tunawaza hilo, tuunganishe na Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ambapo tunasoma, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Imetupasa kuyaangalia. Kuna maneno yamesikiwa, na maneno hayo tunapaswa kuyaangalia, tusiondoe macho yetu kwenye hayo maneno, kwa sababu tukiondoa macho yetu kwenye hayo maneno tutayakosa. Na hii ndio maana watu wengi sana hawazai matunda ya wokovu wao, kwa sababu macho yao huondoka kwenye maneno ya Mungu, huwekwa kwenye mambo mengine. Na kama hujui, kazi moja kubwa sana ya shetani Na sababu kuna vitu vingi sana kwenye maisha ni ili kukuondoa wewe na mimi kwenye kutuondoa macho yetu sisi kwenye kweli ya Mungu. Masumbufu ya maisha, udanganyifu wa mali, ubize wa maisha, majaribu mbalimbali, misukosuko, mahitaji, vitu vingi hivi vyote vinakusudia kumuondoa mtu akili yake, macho ya akili yake, macho ya moyo wake kwenye neno la Mungu, ili alikose hilo neno. Juhudi yoyote ya shetani inalenga hapo yote, maana anajua kama tukiangalia hayo maneno yatatushape, yatatutengeneza, tutaishi katika mapenzi ya Mungu na yeye atatukosa. Kama hufahamu, wewe ni target ya adui. Tangu pale uliposema nimeokoka, wewe ni kusudio lake. Kama kuna mpango mkakati, basi ndio huwa anakupangia ili akurudishe nyuma. Na akishinda kukurudisha nyuma kabisa, basi akufanye uwe Mkristo yule usiye na matunda na usiye na impact, usiye na mguso wowote kwenye ufalme wake. Anasema kwa hiyo imetupasa, imetulazimu, kwa lugha nyingine, imetupasa kuyaangalia zaidi. Zaidi ya nini? Zaidi ya kila kitu. Zaidi ya hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Imetupasa kuangalia zaidi hayo yaliyosikiwa. Na hayo yaliyosikiwa ni yote ambayo anayasema kwenye kitabu hiki cha Waebrania hapa, masuala ya uhusuo wokovu wetu. Waebrania wameandikiwa haya kwa sababu walikuwa kwenye hatari ya kuyakosa, kwa sababu ya ushawishi waliokuwa wanaupata. Anasema kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, akimaanisha Torati. Sisi je, sisi kwa maana ya sisi wa Agano Jipya, sisi tusiokuwa ndani ya Torati bali chini ya neema, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ni lugha nyingine ya kusema tusipoutimiza wokovu wetu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana huku kuutimiza wokovu wetu kuna maanisha nini? Kuna maana ya kuuishi. Kuna maana ya kwamba kuna kazi ya wokovu kubwa Mungu aliyoifanya. Katika somo hili, katika semina hii tumejifunza kazi kubwa ambayo Kristo Yesu ameifanya. Watu wengine wanashangaa, unatimizaje tena wokovu ikiwa wokovu huu umefanywa ni kwa neema? Na katika semina hii tumejifunza jinsi ambavyo kila kitu tunachokusudiwa kuwa tumekwisha kufanywa na Mungu kwa njia ya dhabihu ya Kristo. Tumekwisha kutengenezwa, tumekwisha kununuliwa na kufinyangwa kuwa wale watu Mungu anaotutaka kuwa. Anatuitia utakatifu ambao amekwisha kutufanya hivyo tayari. Maandiko anasema yeye kwa yeye tumepata kuwa katika Kristo Yesu, ambaye amekuwa kwetu, amefanya kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Lakini kazi hii iliyofanyika ndani, ndicho kitu tunachotaka kusema hapa sasa. Lazima itokee nje. Lazima tuiishi hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima hiyo kazi tuiishi, ndio kuutimiza wokovu. Tusipoutimiza, tusipoiishi hiyo kazi, isipoonekana katika mwenendo wa kila siku, isipobadili mtazamo wetu, tusipofanana nayo, ikabaki tu ametufanya mtakatifu, ametufanya wenye haki, ametuhesabia haki, tutakuwa hatuutimizi. Kwa hiyo utaona kumbe wokovu huu una upande wa Mungu na una upande wetu. Angalia anavyowaambia Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 27 pale. Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 27, Paulo anawaambia, lakini mwenendo wenu, mwenendo, tabia, namna mnavyoishi, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa nini? Injili ya Kristo. Na injili ndio hii tuliyosikia habari zake, habari hizi njema. Haipasi kusikia na kusema amen na kwenda zetu kuishi vile vile.
Lazima kuishi kulingana na hiyo Injili. Anasema ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Ukiwa na hili, nikukumbushe tena alivyowaambia Wakolosai sura ya 6 na sura ya pili, sorry, sura ya pili na mstari wa 6 na wa 7. Anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Principle ni ile ile. Mmempokea na kwa kumpokea mmemvaa, mmekuwa wana, basi enendeni hivyo katika yeye, katika ukweli wa kuwa ndani yake, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Kwa maneno mengine, tunapaswa kuishi kama tulivyofundishwa. Kama Mungu anakuita mtakatifu, ishi kama mtakatifu. Kama Mungu anakuita mwenye haki, ishi kama mwenye haki. Kama Mungu amefanya kazi kubwa ya kukuokoa na kukufanya huru mbali na dhambi, ishi kama mtu uliye huru mbali na dhambi. Lengo la kufanya ile kazi yote ni ili itokee kwenye maisha. Anatuambia kwenye Tito hapa sura ya 2 vizuri, na maandiko yale tunayafahamu vizuri sana, mstari kuanzia wa 11. Labda ili tupate picha kamili tuisome hii sura yote. Unaona jinsi ambavyo alivyo na mkazo Roho Mtakatifu katika kuleta kwenye maisha yetu, kuleta kwenye mwenendo wa kila siku ile neema ya Mungu. Anasema, lakini wewe, anamwagiza Tito, nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe na kiasi, wawe wenye kiasi, yani wenye kujidhibiti, kujitawala, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Kinachokazwa hapa ni maisha, si ndio? Maisha. Na kuwa wenye kiasi. Mara ya pili neno la kiasi linatumika. Kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisifanye nini? Ili watu wasiseme sasa ndio mmeokoka ninyi hamna utii. Ni maisha. Emphasis ni kutafsiri ile kazi iliyofanyika kwenye maisha ya kila siku. Mtu aliyokoka anatarajiwa kila mahali alipo huo wokovu wake uonekane, kwamba ni kazini aonekane ni mfanyakazi bora kabisa. Kama ni mke au mume nyumbani aonekane ni mume au mke nyumbani bora. Kama ni lugha yake kwa ujirani ionekane hivyo. Ndio kuufanyia kazi, ndio kuutoa nje ule wokovu, ndio kuutimiza ule wokovu. Tena amesema tufanye hivyo kwa kuogopa na kutetemeka. Maana yake tukijua bila kufanya hivyo tunaingia mahali pabaya. Vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi. Ili mara ya tatu neno kiasi linatajwa. Maana yake kiasi ni kitu kinatakiwa sana, kujidhibiti, kujitawala katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Mungu anatuita tuishi maisha ambayo hata mwenye kutaka kutunyoshea kidole atafanya nini? Atashindwa. Hakuti neno baya kinywani mwetu, hakuti mwenendo mbaya maishani mwetu, hata akitujaribu hatupati mahali popote. Anasema watumwa na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kufanya nini? Maanake watu watulivu, wanyenyekevu, wapole, sio wabishi. Wasiwe waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo mangapi? Yote. Maanake hawa, unajua zamani kulikuwa na watumwa kwenye nyumba, watu walikuwa wanamiliki watumwa. Siku hizi hatuna watumwa, lakini tuna watu wanafanya kazi nyumbani kwa watu, kwenye kazi zao, kwenye maofisi. Anasema watu hawa hata mazingira ya kuiba, hata kama kuna pesa ziko pale hakuna anayejua, hawafanyi nini hawa? Hawagusi, ni waaminifu kabisa. Hata wakienda dukani, mtu akiwapa hela, mtu wakitoa hela alafu akarudishiwa chenji nyingi zaidi, wanasema Bwana amefanya muujiza, si ndio? Kuna watu wa namna hii.
Wanapanda daladala alafu kondakta anasahau kuwachaji, anasema Mungu amefanya muujiza. Hapana, unatakiwa kumrudishia hela, kumpa hela yake. Hata kama ni hiyo tu ulikuwa umebaki nayo. Umeenda dukani umetoa shilingi 10,000, alafu mtu umenunua vitu vya shilingi 8, shilingi 8,000, alafu mtu anakupa 18,000, unasema no, huu ndio ule muujiza ule tulioombewa Jumapili. Hapana, rudisha hela ya watu. Umekopa, umekubaliana na mtu siku fulani na kurudishia, mrudishie. Ndio uaminifu huo. Hata kama wewe huna chochote, unadaiwa, hakuna chakula nyumbani, rudisha hela ya watu. Waliookoka wanatakiwa kuwa waaminifu. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Umepata kipato, kuna ada ya shule, toa fungu la 10, hata kama hiyo ada ya shule utakosa. Ndio uaminifu. Watu hawajui Kristo ni nini. Hawaishi maisha, wanakopa kwenye simu hawalipi. Kwa sababu mkopo upo, anakopa anasema hii simu nitaivunja vunja. Huende mbinguni, unajidanganya tu. Hakuna wokovu wa aina hiyo. Wao waaminifu katika mambo yote, wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Ni kuufanya, ndio kuishi utakatifu katika vitendo. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kufanya nini? Kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Yaani tunakataa ubaya wote, tunakataa tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa nini? Hii ni mara ya 4 neno kiasi linatajwa hapa. Wokovu ni maisha ya kujidhibiti, kuwaambia mwili hapana, kuyaambia mawazo mabaya hapana, kuishi kwa kiasi na haki na utauwa, ule uchaji katika ulimwengu huu wa sasa. Mungu ametuita kuishi maisha chanya kwenye ulimwengu ulio hasi, maisha ya sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hatuwezi kuwa na matarajio ya tumaini hilo kama tunaishi vinginevyo. Nikuulize, kama ukisikia Yesu anakuja tena dakika moja, utafanya nini? Kama utasema basi ngoja kwanza nitubu, maanake ulikuwa hauko tayari. Unatakiwa uishi wakati wote ukiwa nini? Tayari. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Amequalify hawa watu, sio amewatakasa alafu asema amen, nimetakaswa, wakaishia pale. Baada ya hapo wanakuwa wenye juhudi katika matendo mema. Na nakwambia hapa kuna mambo ya msingi mawili muhimu sana, tutayataja. Lakini kabla ya kuyataja, unaona hapa kuna suala la kuzivaa tabia za kiungu katika maisha. Tabia za kiungu zinatakiwa kuonekana maishani. Tunatakiwa kuishi kama vile tungekuwa mbinguni ambavyo tungeishi. Na maandiko yanatuambia tunayo sehemu muhimu katika hilo. Mungu amefanya upande wake, alafu anatupa upande wetu. Tulijifunza Jumapili ya kwamba tunajihesabu wafu kwa nani? Kwa dhambi. Tutaanzia pale tutakapokuwa tumalizia lile wazo, lakini tuzungumze habari za kuvaa tabia za uungu na kuuthibitisha uteule na mwito wetu. Naomba nisikilize vizuri. Mungu ametuita kwa wito wa mbinguni. Ametuteua. Sisi tunaitwa wateule wake. Kwa habari ya watu wa ufalme wake ametuteua. Lakini watu wengine wanafikiri Mungu akishakuita na akakuteua basi wewe ni wake tu kwa vyovyote vile. Wewe una sehemu, mimi nina sehemu katika kuthibitisha ule uteule na ule wito. Kwa maneno mengine, Mungu amefanya kila alilopaswa yeye kwa upande wake kama Mungu kufanya, na pia yuko tayari kushirikiana na sisi kwa upande wake katika kila aina ya msaada ambao tunapaswa kuwa nao. Ametupa tayari, tuko nao.
Lakini muda huu aliotuacha hapa katika mwili, tuko kwenye kipindi cha maangalizi, kipindi cha kuthibitishwa. Ni kama mtu kwa mfano anaajiriwa. Kwa mfano ukipewa kazi kubwa sana, kama ukipewa kazi kubwa sana, ukiajiriwa kazi yenye mshahara mnono wa milioni 25 kwa mfano, na marupurupu yanayofikia milioni 30, na uhuru mkubwa sana wa kufanya kazi hiyo, na ni kazi unayoifanya kwa kufurahi, kwa kupenda, bila shaka utahesabika kama ni mtu mwenye uliyebarikiwa sana katika maisha ya kawaida. Ukipewa nyumba nzuri, mahali pazuri, gari nzuri, kila kitu ukapewa, lakini ukaambiwa uko kwenye probation, uko kwenye maangalizi ya mwaka mmoja, na baada ya mwaka mmoja sasa umethibitishwa kabisa hiyo kazi ni yako. So unajua ule mwaka utakaa kwa uangalifu hivi, sio? Utakaa kwa kuogopa hivi na kwa kutetemeka. Utafanya kila juhudi. Hata kama kazi inatakiwa umalize saa 10, unaweza ukaenda wewe mpaka saa 12. Si ndio? Unataka wale wanaokufanya assessment wasiwe na neno juu yako. Ndugu zangu, huu wokovu tulioupewa ni mkubwa kuliko kuwa na kitu chochote, kuliko kupewa dunia nzima. Unajua kuna watu wana tamaa ya vitu vingi tu huku wameokoka. Na maandiko yanatuambia tamaa ni nini? Ni ibada ya sanamu. Yaani kama kuna vitu unavipenda sana vinasimama kati yako na Mungu, vinakuwa sanamu. Lakini nakwambia hata rais wa nchi kubwa sana hana heshima ulionayo wewe. Duniani unaonekana si kitu, lakini mbingu zinakuheshimu. Mchukue rais hata kama ni mkubwa kiasi gani, au tajiri mmoja mkubwa duniani, kubwa sana tu, lakini hana Yesu maishani mwake, si kitu chochote. Umepewa kitu kikubwa mno, na maisha ni mafupi sana. Tunaondoka hapa duniani muda sio mrefu, ama Yesu kwa kurudi au sisi kumaliza maisha yetu. Sasa kupoteza, yani ndugu zangu, sisi ni miongoni mwa, unajua wewe ni mmoja wa watu wachache waliopata neema. Sijui kama unajua kuna mabilioni ya watu ambao hawajui wokovu. Katika dunia na bilioni ngapi sasa? Bilioni 7 au 8. Kuna mamilioni lakini bilioni hatufiki. Alafu katika hao wachache kiasi hicho wewe umeokoka. Ni kitu cha kutunza sana. Hii umeshakamata njia ya kwenda mbinguni, ni ya kulinda sana. Na yale yaliyo muhimu kwa upande wako ni muhimu sana kuyazingatia. Naomba nikukumbushe anavyotuambia Petro katika waraka wake wa pili sura ya 3. Ni kipindi cha probation, cha maangalizi. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 11 anasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Aha. Kumbe angalia mistari miwili inazungumza aliyokwisha fanya Mungu. Ametukirimia vitu vingapi? Vyote. Tulitazama ule utajiri ambao dhabihu ya Kristo imetupa. Vyote vipasavyo uzima na utauwa. Yaani kila kitu tunachokihitaji kwa maisha haya ya Ukristo, kwa maisha ya kumuishia Mungu ametupa kwa kule kumjua, yani kwa kule kuokolewa kwetu. Kumjua kuna kusema hapa ni kule kuokolewa kwetu. Na ametuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe, amefanya mwenyewe. Alafu ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, kwa makusudi kwamba tunapoziishi ahadi tuurithi tabia za uungu, among which ni utakatifu. Lakini angalia mstari wa 5, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, yeye sema kwa upande wenu.
Yeye amemaliza upande wake. Sasa anatutaka tujitahidi kwa upande. Wale wengine wanatuambia kujitahidi ni kuokolewa kwa matendo. No, no, no. Tayari tumeokoka kwa neema, tumeshaokoka. Jitihada tulio nayo sasa ni kufanya huo, ni kuishi huo wokovu. Na sio jitihada ndogo. Anasema mkijitahidi sana kwa upande wenu katika hiyo imani yenu, tieni na nini? Wema. Na katika wema wenu tieni nini? Mungu hataki tuwe wajinga, tunataka tufahamu mapenzi yake. Na katika maarifa yenu kiasi, self control. Na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, maanake ni mambo yanayoonekana kwenye maisha yetu kwa wingi, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe inawezekana kumjua Bwana Yesu, lakini kule kumjua kusiwe na matunda, yani kusiwe na matokeo yaliyotarajiwa, kwamba ukimjua unatarajiwa uwe hivi na hivi na hivi. Na ili huku kumjua kwetu Yesu, huku kuokoka kwetu kuwe hakuna matunda, kuna mambo ambayo tumeambiwa tufanye jitihada kuyatia kwenye imani yetu. Ndugu zangu, hili ni la muhimu kuliko juhudi ulio nayo kazini kwako, kuliko juhudi ulio nayo kwenye biashara. Mungu anatuita kuservice maisha yetu ya kiroho kwa gharama kubwa sana. Ndio maana unahitaji kuwa na maisha yako mwenyewe ya maombi, ukiacha yale ya kuungana na wengine, hayo ya kwako mwenyewe, your own devotional life. Unahitaji kuwa na maisha yako mwenyewe ya kulisoma na kulitafakari neno. Wengine tunaishia tu kusoma neno. Kusoma neno ni hatua ya kwanza katika mchakato wa kuliishi. Wengine wanaishia kwenye kulitafakari, wanafikiri ukishatafakari basi litafanya muujiza wenyewe huko ndani. Hiyo nayo ni process, ni sehemu ya kwenda kuliishi neno. Hatima yake tulione kwenye matendo. Mwenye kutenda ndiye aliye na heri katika kutenda kwake. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Sasa lakini haya yote ni sehemu tu. Kuna makusanyiko, kuna maisha yetu ya kutoa, kuna maisha yetu ya kumshuhudia Kristo, kuna maisha ya kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kuna mambo mengi yanahusika hapa kwenye hichi kitu kinachoitwa mkijitahidi sana. Na hapa anatuonesha mkazo, maisha haya ni yale maisha yatokanayo na mimi na wewe binafsi, sio maisha ya kusukumwa na mtu yeyote. Ni wewe na mimi binafsi, na yanatokana na kuona thamani ya kitu tulicho nacho. Wengi wetu tunaishi maisha ya kulala usingizi, hatufanyi chochote kwa habari ya maisha yetu ya kiroho. Hatuishi maisha yale ambayo yanaonyesha juhudi ya kuwa Mkristo yule ambaye Mungu amemtengeneza. Mungu amewekeza, anahitaji kuwa na matokeo. Yale tuko tunayasoma yale kwamba kifo chake kimetufanyia hivi, tumetufanyia hivi, sio lengo lake lazima tulione kwenye maisha. Maisha haya anasema mstari wa 9, maana yeye asiyekuwa na hayo, and this is very serious, asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani, hawezi kuona, hawezi kuwa na taraja, anapoteza muono wa muhimu kwenye maisha yake ya kiroho, kwenye judgment yake, namna anavyo judge mambo. Kwa hiyo ndugu, mstari wa 10, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Unaona bwana, mstari wa 10, tumeitwa, tumeteuliwa, lakini tumeambiwa tufanye imara kufanya nini? Huko kuitwa kwetu. Wangapi wananisikia? Mstari wa 10 umetuambia, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi. Hebu sema jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Ndio tumesoma pale juu mstari wa 3 na wa 4, ametuita kwa wema wake, kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Lakini sisi tuna nafasi ya kufanya imara, yani tuko kwenye kipindi cha probation, kuthibitisha huko kuitwa. Tuishi maisha ya kuona kwamba tunaelewa thamani ya kitu kilichofanyika.
Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Na anasema maana hivi, na hayo ndio matokeo sasa, mstari wa 11. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu. Ndugu zangu, sisi ni wana wa ufalme. Lakini nawaambia sio rahisi kuuingia huo ufalme. Yesu aliulizwa, je, watu wanaookolewa ni wachache? Akasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka kuingia wasifanye nini? Wasiweze. Commitment yao, ile hali ya kujitolea kwao na maamuzi yao ya kuingia ni ndogo mno, haitatosha. Na mimi ninakusii na nimekuombea, usiwe mtu unayekaa chini ya mafundisho hapa alafu kama mtu wa kupotea, mtu ambaye huoni thamani ya mambo Mungu makubwa aliyokufanya. Uwe yule mtu ambaye utabadilika. Tunajifunza mwaka wa mabadiliko makubwa, na mabadiliko hayo ni ya mtu, ni ya kiutu. Mabadiliko ya kiutu yakitokea, ya kimazingira yatafuata automatically. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwamba ni mazingira ya kiuchumi na nini yatabadilika, hiyo yote yatabadilika tu. Maana katika mpango wa Mungu, katika divine order, ni kwamba ufalme wa Mungu kwanza na hayo tunazidishiwa. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, mwenendo wa utakatifu, na hii ndio wazo langu la mwisho, mwenendo wa utakatifu unadai kutambua kwa daima, kutambua kwa daima kwamba tumeifia dhambi na kujitolea kulitii neno la Mungu kwa daima. Mwenendo wetu wa utakatifu, yale mambo Mungu aliyotufanyia yale yanadai tutambue na tuthamini kwa daima. Sio mara moja Jumapili umetambua alafu unasahau unarudi kwenye mambo yako. Tunatambua kwa daima kwamba tumeifia dhambi. Yaani tumefia, tunaposema dhambi tuna maana, usipate picha ya mawazo yale unayoyaita wewe dhambi, kwamba tendo lile na lile ndio dhambi. Tumefia maana yake uasi wa aina yoyote dhidi ya Mungu. Lakini haiishii hapo, na kujitolea kulitii neno la Mungu kwa daima. Mambo haya huenda pamoja siku zote, kukataa uovu lakini na kujitolea kwa Mungu huenda pamoja. Huwa hakuna kitu kinachoitwa kwamba ni mfu kwa dhambi alafu ikaishia hapo. Ukiwa mfu kwa dhambi ni hai kwa mwingine. Nani? Mungu. Hakuna kitu kinachoitwa kwamba nimewekwa huru mbali na dhambi alafu ikaishia hapo. Unawekwa huru mbali na dhambi, unafanywa mtumwa wa mwingine, Mungu. Warumi 6:11 mpaka 23. Warumi 6:11 mpaka 23 tunasoma. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi. Haishii hapo. Anasema na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Maana yake tuna muitikio kwa Mungu, lakini hatuna muitikio kwa dhambi. Dhambi ikituita hatuitiki, ikitushawishi hatukubali, ikitusukuma hatuendi, ikitulazimisha tunakataa hata kama ni kwa kuuawa. Lakini Mungu akituita tunaitika. Lile Mungu, yale yote Mungu anayotuita tufanye tunaitika. Ni watii kwa Mungu. Anasema wala msiendelee kuvitoa mstari wa 12. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikane na mauti hata mkazitii tamaa zake. Manake ikatalieni dhambi isitumie miili yenu. Isitumie tamaa za miili yenu kwa drug, kuwavuta. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu. Unaona ni mambo mawili pamoja. Unakataa kujitoa kwa dhambi, badala yake unafanya nini? Unajitoa mwenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa. Na viungo vyenu kwa Mungu. Tunavitoa viungo vyetu kwa Mungu kwa silaha za nini? Hakuna cha kusema mimi simpi shetani wala pia Mungu simpi.
Ushindi, uhuru mzuri na mkamilifu ni utumwa mkamilifu kwa Mungu. Na huo ndio uhuru. Ukiwa mtumwa wa Mungu kabisa, ndio uko huru kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Anasema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hammo chini ya sheria bali chini ya neema. Lakini haitawatawala, usifikiri ni automatic. Ni kitu cha wewe kukataa daima. Maana yake haiwezi kukulazimisha dhambi. Ukielewa, ukiishi katika nuru ya ukweli wa Injili, ukifahamu Kristo Yesu alikufanyia nini na wewe ni nani ndani yake, dhambi haina mamlaka ya kukulazimisha. Lakini ni lazima ufahamu ya kwamba sio tu kutambua nini kimefanyika kukuokoa na dhambi. Lazima na wewe useme sasa nimekuwa huru mbali naye na mkataa kwa daima na namkubali Mungu. Anasema kwa maana, anasema nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatu chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Mstari wa 16 ni wa muhimu sana. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kwa watumwa wake katika kumtii. Kumbe ukimtii umekuwa nini? Mtumwa wake. Mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kuna utumishi wa dhambi na kuna utumishi wa utii kwa Mungu. Ule wa dhambi, ukiitii dhambi unaleta nini? Matokeo ni nini? Mauti. Ukimtii Mungu unajenga haki. Kwa hiyo ni two way. Unakataa kwa mtii kwa dhambi, badala yake unamtii Mungu. Ni lazima iwe ni either or. Ni kama ama kwa shetani ama kwa Mungu. Hakuna neutral ground. Kwa kila kinachokuja kwetu, ndugu zetu, ndugu zangu, kinachotutaka kama kinachotaka tumwasi Mungu kwa jinsi yoyote. Maana kuna namna mbili tu shetani anajaribu anaileta dhambi kwetu. Namna mbili tu, wala sio nyingi. Unaweza kuweka kwenye category mbili tu. Moja ni ya tamaa, ni kufanya dhambi ivutie, ionekane inapendeza, iwe nzuri, ni ushawishi. Ndio namna moja ambayo shetani dhambi inatuvuta tuitii. Unaitii kwa sababu inakubaliana na matakwa ya mwili na nia au ya akili. Namna ya pili ni kutulazimisha, yaani ni kuleta mambo ambayo yanauma, ni machungu, na yale mambo yanakufanya yana lengo la ya kukulazimisha uamue kinyume na Mungu. Unaona unapata hasara hivi, kwa unaamua upande wa shetani. Na wengi sana wanashindwa katika hili jambo. Kuna wakati mwingine unakabiliwa ama Mungu, usimame upande wa Mungu, unajua kabisa neno la Mungu limesema hivi, au ufanye hivi upate faida, au ufanye hivi uepuke hasara fulani. Sasa kama huoni vilivyo mbali, kama una ule msimamo ule, unakumbuka habari za kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego? Ni mifano mizuri ya watu waliokataa kuwa watumwa wa dhambi. Mara ya kwanza walipata ushawishi wale vitu vile vya mfalme ambavyo kwa mujibu wa torati yao vingekiuka masharti ya torati. Vingine vingekuwa vimetolewa, kwanza vingekuwa vimetolewa sadaka kwa miungu yao. Vingine visingezingatia taratibu za torati, maana vingine vingekuwa ni vyakula vilivyokatazwa na torati. Na ni ikulu. Ni watu wangapi leo ukiwa mpaka fanyeni kazi ikulu na mnakula posho ya rais? Tena ni amri kula posho ya rais na mvinyo yake. Watasema nimeokoka, hivi vitu sili kama ni vibaya. Dhambi ilipokuwa na ushawishi walikataa. Ilipokuwa inawasukuma mahali pabaya, msiposujudu mtatupwa motoni, nao walikataa. Hivi unajua umeamua kwenda mbingu ile ile ya watu ambao wengine walikubali kwenda kutupwa motoni, lakini wakakubali kuliko kumwasi Mungu wao, afadhali mwatupe motoni. Unajua unaenda mbingu ile ile ambayo wengine walitaka kukatwa, wengine sio walitaka, walikatwa kwa misumeno ili waache imani, lakini wakang'ang'ania msimamo wao. Hivi unajua ya kwamba Unaenda mbingu ile ile ya watu waliokatwa vichwa, ya watu waliopigwa mawe. Ni hiyo hiyo unakwenda. Si kwamba wewe una nyingine, ni hiyo hiyo. Maana yake nini? Sisi ni kundi hilo hilo. Walikopita wao, tutapita huko huko. Hakuna ushawishi unaoupata wewe ambao wengine hawakuupata. Waliupata, lakini wamevuka, wako mbinguni sasa. Anasema mstari wa 18, naruka mstari wa 17 pale. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa nani? Wa haki. Wangapi watumwa wa haki hapa? Yani nilikuambia huwezi kuwa huku na huku, lazima uwe mtumwa wa haki. Anasema mstari wa 20, kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatahayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndio kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa nini? Wa milele. Muamini ni mtu aliyeng'ata meno kwa habari ya kitu kinachoitwa dhambi, ndugu zangu. Ni mtu anayejua, na unajua kama nilivyokuambia, dhambi hata kama inakuja kwa ushawishi wa namna gani, lengo lake ni kukutawala. Usisahau ule mstari wa 16 tuliosoma sura hii ya 6. Kwake yeye mnayejitoa nafsi zenu kwa watumwa wake katika kumtii, mnakuwa watumwa wake. Mkiitii, hata kama inakuja kwa ushawishi mkubwa namna gani, inakumiliki, inataka kukutawala, inataka kukuua. Anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 2, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika. Lazima uweke msimamo. Tumekataa mambo ya aibu yaliyofanya nini? Wala hatuenendi kwa hila wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Ndio msimamo yetu. Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 22 mpaka 29 anatoa mkazo mkubwa sana wa kuvua mwenendo mbaya na kuvaa mwenendo mwema. Haya mambo haya yafanye yako. Jihakikishie kwamba ni maisha yako. Jihakikishie kwamba hayo unayo. Ukianzia mstari wa 17 anatuambia hivi Waefeso sura ya 4. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyomjifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Na ni vizuri uelewe tamaa zinadanganya, zinakuahidi furaha, starehe ya kitambo, huku ikilenga kukuua. Hivi ni wangapi watakunywa sumu? Yaani ukipewa kinywaji kizuri mno, kitamu kweli kweli, na kweli kina ladha nzuri, lakini ukiambiwa ukinywe kisumu hiki kinywaji utakufa, wangapi watakunywa? Ukishajua ni sumu, hata kama ni kitamu namna gani, hakikufai, si ndio? Ule utamu ni nini? Ni udanganyifu, unakushawishi tu. Unamkumbuka Hawa aliona lile tunda, ule mti wafaa kwa macho, lile tunda linapendeza, linatamanika kwa kuliwa. Na siku zote kinachokatazwa kinakuja na sura tamu sana. Kuna watu wengi hivi tunavyoongea sasa kuzimu, kwa sababu ya mambo waliofikiri ni mazuri sana, wakaishi maisha ya kificho katika uovu, katika dhambi, wakifikiri wanafaidi, lakini sasa hivi wanalia machozi. Lakini anatuambia utu ule wa zamani ule ulikuwa unaharibika na ulikuwa unafuata tamaa zenye kudanganya. Hebu sema tamaa zenye kudanganya. Bwana, usiwe mdanganyifu, usiwe mtu wa kudanganywa. Zinadanganya, hazina ukweli zile. Na mfanye wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Bado tuko kwenye somo lile lile la utakatifu, utu mpya. Lakini nani anavaa? Ni mimi na wewe tunavaa. Maana yake tuna put on, Tunauweka kwenye maisha ya kawaida, maisha ya siku zote uonekane. Sio unauacha huko na unasema Mungu anaangalia roho, roho mimi mtakatifu. Tunataka kuuona kwenye maisha. Hiyo roho takatifu tuione wapi? Kwenye maisha. Ndio kuvaa utu ule. Anasema uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kwa maana tu viungo kila kimoja kwa kila mtu, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado hujawatoka. Nashangaa watu wa Mungu wanaweza kuwekeana vinyongo siku siku siku, wiki wiki, hata wakawa na mtu anamchukia. Ndugu zangu, usijidanganye. Huwezi kuwa na chuki, huwezi kuwa na kinyongo na mambo kama hayo alafu ukafikiri mbingu ni nyumbani kwako. No, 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 no. Tuambiane na mapema kabisa. Angalia, anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Mwimbaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape. Onya sana kwa habari ya mwenendo. Walipotokea wanandugu, yani watu katika Korinto, mmoja anadhulumu mwenzake alafu anashtakiana huko. Aliwaambia yule anayeshitaki akamwambia wewe unakosea kumshtaki mwenzako huko kwa wasioamini. Lakini yule aliyedhulumu naye akamwambia hivi, na ninyi hamjui kwamba wadhalimu hawataurithi ufalme wa nini? Ukidhulumu mwenzako unajidanganya tu kwenda mbinguni. Hiyo dhuluma itasimama mbele yako wewe na mbingu. Ndio maana nawaambia mkiwakopa ndugu zenu walipeni mara moja. Wala usimkope huku ukijua kwamba hutalipa. Ni dhambi. Usitake advantage ya mtu. Niliwapa hapa ushuhuda wa mtu mmoja aliyekuwa anafanya kazi na mwenzake. Walikuwa kwenye partnership, walikuwa kwenye ubia katika biashara. Mmoja akafa. Sasa yule upande wa pili alitakiwa agawe sawa sawa, ampe mrithi wa aliyefanya nini? Aliyefariki. Akagawa, lakini akazuia dola 5,000 pembeni, akajifanya akamwambia hii ndio inayokuangukia, na ameokoka. Siku moja wakawa na jambo gumu, wanahitaji kuomba. Unajua unaweza ukajidanganya ukajiambia hey, iko sawa, iko sawa. Haiko sawa. Na usipoitengeneza na kuambia mchana peupe utapotea. Hata kama unaonekana umeokoka na utaendelea kuishi umeokoka miaka na miaka, lakini kama hilo halikutengenezwa unajidanganya, you will go to hell. Usiseme sikukwambia, utakwenda motoni. Ikafika mahali kuna jambo limetukia, wanahitaji kuomba maombi ya mapatano. Wakampata mtumishi wa Mungu aombe pamoja. Walipopiga maombi, walipiga magoti wanaomba, yule mwingine akaona inakuja mbele yake dola 5,000. Kila akitaka kuomba kuna dola 5,000 inakuja, akamwamsha mwenzake kwenye maombi akamwambia, ni nini hii dola 5,000 inakuja mbele yangu? Akajua Mungu anamkemea. Akafunguka akasema, Bwana, iko hivi na vile na vile. Sasa utafanyaje? Nakata shauri kurudisha dola 5,000 ya nini? Kwa hiyo akabidi aende kwa wale yule mrithi akamwambia kulikuwa na shilingi 5,000 zaidi, dola 5,000 zaidi hizi. Ndipo mbingu zikafanya nini? Zikafunguka. Sikiliza nikwambie, kama wewe unakopa kwenye simu hulipi, hiyo ni dhambi. Na usipolipa, usipotengeneza, itakupeleka jehanamu ya moto. Kama wewe unakopa watu au unaona vitu alafu huvirudishi, unakwenda jehanamu ya moto. Rudisha vitu vya watu. Kama umemdhulumu yeyote, yupo hai au amekufa, unajidanganya, utakwenda motoni. Tengeneza. Ndugu zangu, Biblia inatuambia hivi, na namaliza na hili. Namaliza na hili. Ni maneno tunayajua sana, lakini leo tuiangalie, hebu tuiangalie kwa makini zaidi.
Tuiangalie kwa makini. Maana wakati mwingine unajua Yesu atakuja mbinguni, atakuja kunyakua watu, alafu watu watabaki, wataanza kujiuliza hivi, kwa nini nilibaki? Ni vitu kama hivi. Anasema Waefeso sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21, alafu tutasoma mstari wa 24. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu na tamaa. Pia inaitwa ibada ya nini? Sanamu, uchawi, uadui. Kama una uadui na watu, wewe uko kundi hilo hilo la waasherati na wachafu na wafisadi. Ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi na nini tena? Ulafi. Watu wengine hawajui kama ulafi ni dhambi. Eti ulafi ni nini? Ni kula nje, yani kupita haja yako. Tunaishia kwenye akili yetu kama tumeishia kwenye uasherati, ufisadi, uchawi sawa, uuaji sawa, lakini na uadui na ugomvi ndio, na ulafi ndio. Alafu anasema na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Nawaambia mapema, angalia mstari wa 24. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Nikuulize jioni ya leo, wewe ndiye yule mtu uliookoka kwa maazimio ya kweli kabisa ya kutaka kwenda mbinguni, au ni yule mtu uliokoka ukatengeneza standard zako mwenyewe kwamba hii na hii na hii ndio inatosha? Maandiko yanasema, maandiko yanatuambia Bwana awajua walio wake. Lakini walio wake wameelezwa ni watu wa namna gani? Ni wale waliosulubisha mwili na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Siku ya mwisho maandiko yanasema Bwana Yesu atawaambia wengi, ondokeni kwangu mimi siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa sababu mbili, upande mmoja walifanya yasiyowapasa, upande wa pili waliacha kufanya yawapasayo. Kama anavyosema, nilikuwa na njaa mkaninyima chakula, hamkunipa chakula. Nilikuwa na kiu hamkuninywesha. Nilikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama. Mambo ambayo ni sins of omission. Tabernacle of Glory. Tunataka kwenda mbinguni? Tunataka kuishi maisha ya wokovu? Maisha ya wokovu yanadai self control, yanadai uaminifu wa kweli kabisa wa moyoni. Ngoja niwaambie kile nilichowauliza watumishi wa Mungu wakati fulani. Kama nikija na maburungutu ya pesa hapa, nikasema jamani, nitunzieni hizi hela, kila mmoja achukue milioni 6, 7, 8, mwezi ujao mtaniletea. Wangapi wataniletea? Ninyi wengine mnasema mtatumia. Yaani niambie, nimekupa burungutu la milioni 6, 5 na mahitaji unayo, nimekwambia niwekee nyumbani. Hutajifariji useme ngoja nitatumia alafu nitarudisha, alafu lakini ukishatumia hurudishi. Ukijiuliza maswali haya ukajikuta ni mdhaifu, fikiria mara mbili mbili. Ukijikuta umebana kwenye kona, kuna mazingira ya kutenda dhambi, hakuna mtu anayeona wala atakayejua popote, utakuwa mwaminifu? Unaishi mbele za Mungu au mbele za watu? Kukitokea fursa ya kupata cheo kikubwa na unatakiwa kutoa hongo ili utoe cheo, utatoa au hutatoa? Ukijiuliza maswali haya utajua wewe ni strong kiasi gani. Ni kiasi gani unaweza ukasema hapana kwa dhambi, kwa maana ya ushawishi. Ni kiasi gani unaweza ukasema hapana kwa dhambi inayokuletea madhara, yani inakusukuma kukosea Na kama unataka usipate matatizo, basi kosea. Yaani kuna moto hapa, ukubali tu kusujudu sanamu na moto umeokoka nao. Au kataa kuabudu sanamu na moto unao. Ndugu zangu, narudia kusema hiyo mbingu tunayoenda ndio hiyo hiyo akina Shadraka na Meshaki na Abednego walioenda, na standard hazijabadilika, ni zile zile. Kila siku uishipo duniani utakuwa unasema hapana kwa vishawishi, utakuwa unasema hapana kwa vitu vinavyokulazimisha ukose, vinavyotaka kukutisha kwamba usipokubali utapata mateso haya. Na hiyo ndio lifestyle ya mtakatifu. Unasema hii ni ngumu sana. Si ngumu kama una commitment kwa Mungu. Wako watu tunaishi maisha hayo na tuna maamuzi yoyote, come what may. Na kwa sababu hiyo, na mimi ni shahidi, ukifanya maamuzi wa kije chochote nitaishi hivi, vitakuja. Vitakuja vingi sana. Wengine tumeshakaa na pesa nyingi sana, la hata haikuwa jaribu wala haikuwa. Hata wengine na wengine wakaamini kabisa, hizi Munisi ametuibia hizi, lazima atakuwa ameiba. Wanapokuja kuuliza naambia iko hivi, iko vile, iko vile. Hakuna senti moja inapotea. Hata ungeniambia nilale nazo kitandani, ukanitengenezea godoro la pesa na sina hela hata moja, wala nikwambie sikopi, sitaikopa hiyo hela. I'll never do it. Kitu kinachoitwa tamaa, hata kama ingekuwa ni nini, hata kama ingekuwa ni cheo cha wapi, vyeo nimeshaviacha, nimeshakuwa navyo nikaviacha. Hakuna kitu chochote kenye thamani kwangu kama amani yangu kwa Mungu wangu. Nitakwenda an extra mile ili nijihakikishie niko sawa sawa. Nilikuambia siku nyingine, usitembee kwenye edge, kwenye ncha. Maana kuna watu wanatafuta sababu ya kuishi kwenye dhambi. Kwani hii ni mbaya? Hii kwani mbaya? Kwani dhambi? Lengo lake hasa ni kutamani maovu. Biblia inasema msio wenye kutamani maovu. Jihakikishie kwamba huko uliko ni salama. Lakini jihakikishie una jicho la kujikagua kila wakati. Kwa kufanya hivyo haina maana kwamba hutakosea. Ndio maana unahitaji kujikagua ili hata lile pale ni baya. Haya mawazo haya sio mazuri. Ile namna nilivyozungumza na ndugu yangu ile haikuwa ya upendo. Ile namna ile haikuwa nzuri. Lazima ujikague kila siku. Umevalishwa mavazi wewe meupe matakatifu, uwe miongoni mwa wale wachache kama kwenye kanisa la Sardi wasiotia mavazi yao nini? Uchafu. Ujihakikishie kwamba parapanda ikilia mbingu ni ya kwako. Ujihakikishie ukifika mwisho wa maisha yako utakwenda mbinguni. Kwa maana nyakati zingine ndugu zangu, kwa sababu ya kuonywa tena na tena, maana unajua maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akisupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata nini? Ndio. Nyakati zingine watakatifu wameishi kwenye maisha ya kucompromise utakatifu wa Mungu na kujidanganya na kujifariji hii iko sawa, na wengine wameishia ghafla kabisa bila kutarajia na kujikuta wanaenda shimoni. Na kuomba na kusihi na kuonya kwa neno la Bwana, na sauti hii ibaki kwenye moyo wako. Hata ukihama kanisa hili ibaki na wewe. Usiache msimamo wa kwenda mbinguni kwa gharama yoyote. Utakuwa na majuto makubwa, na nakwambia utalikumbuka hili kanisa. Kama utapotea, utalikumbuka hili kanisa, utakumbuka hii sauti maisha yako yote, milele yote, kwamba yule mtumishi wa Mungu alifanya nafasi yake, alionya, alikemea, alifundisha. Unafikiri kwa nini tunafanya mafundisho mengi sana? Tunatimiza huduma yetu. Tunafanya litupasalo machoni pa Mungu. Tunajua siku zetu sio nyingi duniani. Tunataka kumtumikia Mungu kwa nafasi yetu, kwa kukuombea, kwa kukuonya, kwa kukufundisha. Ile siku tukiulizwa Tunasema Bwana, nilijitahidi kufanya sehemu yangu. Sina hatia kwa damu ya mtu wa Tabernacle of Glory akipotea. Nami naamini hayupo hapa atakayepotea. Nasema tena, naamini hayupo hapa atakayepotea. Tusimame. Hebu tumia dakika hii moja, omba. Nilikwambia moja ya jicho muhimu unalotaka kuwa nalo ni la kujitazama wewe. Lazima uone mbele, lazima utazame nyuma, lazima ujione, lazima uwe na jicho la kujikagua siku zote. Ninachokuambia ndicho ninachokifanya. Si kwa mimi ni exceptional. Kinachokupasa wewe kinanipasa na mimi. Ndio maisha tulioitiwa. Ndio maisha tulioitiwa. Baba yetu, Mungu wetu, ninakushukuru. Haikuwa sauti ya mtu, hayakuwa maneno ya mtu, wala hayakuchagua mtu wa kusema naye. Yalisema na mimi, yalisema na huyu na yule. Tujalie sikio la kusikia na macho ya kuona. Tujalie maazimio ya moyo yenye kina cha kutosha kubaki na kweli yako. Bwana tusaidie. Bwana, kwa habari ya watu hawa wanaolisikia neno hili na kwa habari ya wale watakaolisikia baada ya hapa, naomba useme na nyoyo za watu wako. Utujalie maazimio yasiyo na kona, yasiyopinda. Tuponye na kizazi hiki cha sasa cha ukaidi, kizazi cha tamaa, kizazi cha dhambi. Tujalie mioyo ya kusikia, tujalie kujitolea kwa haki, kwa kweli, kwa watumishi wa haki. Bwana tuongoze, Bwana tuongoze, Bwana tukinge na yule mwovu. Tunataka hata mmoja wetu asipate nafasi ya kupotea, bali wote waishi kwa unyofu mbele zako, wote wakae mbele za uso wako kwa haki na kweli. Sema lohoreke na shato dike desire. Thank you Lord. Kama upo unahitaji kumpa Yesu maisha yako, huu ni wakati wako. Kama wenye haki wanaonywa hivi, ukibaki wewe hujampa Yesu maisha yako, unajua utakuwa wapi? Paulo anasema mwenye haki akiokoka kwa shida, mwenye haki akiokoka kwa shida, asiyemcha Mungu ataonekana wapi? Hebu kimbia dhambi, kimbia, kimbia, Mungu akuokoe, maana Mungu hutuokoa kwanza dhidi ya utawala wa dhambi, kisha tunaposhirikiana naye hutulinda sasa tusirudi tena huko. Upo hapa hujampa Yesu maisha yako, weka mkono wako juu. Hatuachi kusema hili. Ili kama alikuwa mmoja tuseme asema hatukumpa nafasi. Yupo? Hayupo. Basi niombe tukae. Na nikumbushe tu kwamba